Sup, what's up, what's up? Mambo vipi Tanzania? Is your boy Stecho, Stecho mtu mzima. Yeah, this is my new channel. Yanawaletea habari za matukio mbalimbali. Unaenda kusikiliza na kupata maarifa mengi mengi zaidi na zaidi. Ya usisahau kusubscribe, comment, share and like. Okay? Leo ningependa kuongelea kitu kimoja. Kuna samaki mtu au samaki binadamu. Je, hawa ni nini? Kwa nini wawepo yani? Kuna tetesi nyingi sana zinaongelewa juu yao. Ja, leo ningependa kuanza sehemu ya kwanza kuwaletea kuhusu hawa samaki na taarifa nyingi zinazowahusu. Kwa ni nini kwanza samaki? Samaki mtu ni nini? Samaki mtu ni kiumbe cha majini chenye mwili wa mwanadamu wa kike kukata kiunoni. Nasikia? Kwenda juu na mkia wa samaki upande wa chini. Samaki hawa wanaonekana katika ngano ya tamaduni nyingi duniani kote, ikiwa ni pamoja na Mashariki ya Ulaya, Afrika na Asia. Hadithi za kwanza zilionekana katika Ushuru ya kale ambayo mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Atagtis alijibadilisha mwenyewe na kuwa samaki mtu baada ya kumuua mpenzi wake. Alifanya hivyo ili kuepukana na aibu. Naendelea kwamba samaki mtu huhusishwa na matukio ya hatari kama mafuriko, dhoruba, kuanguka kwa meli na watu kupotea baharini. Katika mila nyingine ya watu au wakati mwingine ndani ya mila hiyo, wanaweza kuwa wenye fadhila na wenye faida na kumfanya mtu kuwa mwenye bahati pindi wanapolazimisha kuzama kwenye mapenzi na mtu huyo. Pia kuna samaki watu wa jinsia ya kiume, ingawa uonekanaji wake ni mara chache sana. Hawa wanajulikana kama merman. Japokuwa mila na maono ya miti na ni ya kawaida zaidi kuliko yale ya wasiwasi. Kwa kawaida hufirikiwa kuwepo na wenzao wa kike ambao nao hawapendi kuonekana kama wao, si ndio? Ina maana kumbe kuna wengine nao hufikirika kwamba wapo wengine wa kike. Baadhi ya sifa za fadhila zinaweza kuathiriwa na hadithi ya siriki ya Kigiriki, masimulizi ya kihistoria ya mashujaa kama yale yaliyoripotiwa na Christopher Columbus wakati wa uchunguzi wake wa kisiwa cha Caribbean. Huenda ikawa yale yaongozwa na samaki aina ya nguva au kuna jina jingine linaitwa manatees kwa jina la Kigiriki, na wanyama wenye kufanana na majini. Ingawa hakuna ushahidi wowote wa kuwa samaki watu huonekana hata juu ya ardhi ya dunia, lakini wameendelea kuwepo hadi leo, ikiwa ni pamoja na mifano ya karne ya 21 walionekana juu ya ardhi ya dunia huko Israeli na Zimbabwe. Samaki watu wamekuwa suala maarufu la sanaa na fasihi katika karne ya hivi karibuni, kama vile hadithi za kichimbazi, hadithi za samaki mtu mdogo wa kike mwenye nguvu za ajabu sana. Hizo ni hadithi ambazo zimewahusu hawa samaki mtu au samaki binadamu, za Hans Christian Andersen inayojulikana kama Little Mermaid, iliandika 1836. Wamekuwa wameonyeshwa katika operation ya uchoraji vitabu, filamu na majumuiya mbalimbali. Samaki watu wamekuwa suala maarufu la sanaa na fasihi katika karne za hivi karibuni, kama vile hadithi za kichimbakizi au hadithi za samaki mtu mdogo wa kike mwenye nguvu za ajabu sana za Hans. Pia wamekuwa wameonyeshwa katika uchoraji. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vipo. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu nilikuwa naonyesha historia ambayo inawahusu general view. Kwa hiyo nitaenda kuongelea upande wa pili, tutaendelea tena, nitawarushia clip nyingine. Usisahau kushare, subscribe, like.